Ukipata kazi, manake kwamba usiridhike. Kuna watu ambao wanaoridhika kweli kweli, yani baada ya kupata mchongo fulani, baada ya kupata kazi, bwana, anaona nimemaliza. Haangalii kesho yake, kesho kutwa yake ikoje. Nimemaliza kazi, nishapata, bas, kwisha. Kama anavyosemaga John. Sasa bwana, nilikutana na binti mmoja mdogo sana. Amepata kazi ndio, lakini bado anahangaika na michongo mingine. Na Mungu si Juma wala si Edson Nyota, amemwezesha, anaendelea kufanya kazi zake vizuri kabisa, anatupitisha. Ilikuwaje kwaje mpaka anaendelea kuhangaika na michongo mingine hapa kwenye Pilika Pilika? Tumsikilize. Mbali na kufungua biashara ambayo inahusiana na masuala ya tourism, hatimaye akaja kuacha kwa sababu alipata kibarua, yani aliajiriwa somewhere. Akaona hata kama nimeajiriwa lazima pia nifungue biashara yangu nyingine. Ndipo alipokuja na idea inaitwa Mopstars, ambapo hii bwana ina deal na masuala mazima ya kufanya usafi ewa katika maofisi tofauti tofauti. Yani yeye ni bosi, halafu amewaajiri wafanyakazi wake ambao wanafanya usafi somewhere, ambapo yeye anakusanya tu tenda, ehe, na mwisho wa siku anaingiza mkwanja huku na huku. Anaitwa Linda, binti mdogo kabisa, mrembo kabisa, amesimama kabisa, lakini pia ana akili ya kibiashara. Wewe mambo wema?
Poa. Kwema.
Nilikuwa ninamwambia huyu anayenisikiliza sasa hivi kupitia Pilika Pilika ya East Africa Radio, uwanja wa nyumbani, kwamba mbali na kuajiliwa wewe hapo sasa hivi una ile kampuni yako ambayo ina deal na masuala ya usafi. Ni kweli? Na imeanzaje?
Hiyo kampuni inaitwa Mopstars Company. Nilianzisha kupitia idea ya mtu ambaye aliniomba niwe namsaidia kwenye applications za tenders. Baada ya kukutana na wale watu wakanishauri, kwa nini usianzishe kitu chako mwenyewe kama unaweza kupigania hivi cha mtu, kikiwa cha kwako utakifanyia kazi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo nikafikiria, nikaona na mimi nikianzisha cha kwangu kitakuwa kinanilipa na kunisogeza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata hivyo ukiangalia siwezi kutegemea ajira ya kuajiriwa, itafika sehemu watahitaji kurecruit watu wapya, itafika sehemu siwezi kufanya tena hiyo kazi, kwa hiyo nahitaji sehemu nyingine ya kujipatia kipato. Kwa hiyo nikaamua kuweka nguvu yangu kubwa kwenye kampuni yangu binafsi.
Mpaka sasa ina umri gani?
Ina almost miezi 7, I can say.
Na ina mikataba mingapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi nina tenda 3 ambazo ni on progress.
Okay.
Yeah.
Lakini zote ambazo ulizofanya till now ni tenda ngapi?
Mpaka sasa hivi nina tenda 4. Moja imekamilika muda wake na iliyobakia hizo 3 ziko on progress.
Uliponiambia kwamba mtu alikuomba umsaidie kupata tenda kwenye website za tenda, kuna mtu mwingine anaweza akashangaa hapa sasa hivi kwamba we, kumbe kuna kitu kama hicho na nilikuwa sijui. Hebu tusanue hicho kitu kikoje?
Website za tenda zipo nyingi, labda nikaweza nikataja chache. Mfano ambayo mimi naifanyia kazi zaidi ni Zabuni, ambayo inakuwa inatoa tenders mbalimbali ambazo zinatangazwa kupitia hizo ni kutoka serikalini au kwenye organization binafsi. Kwa hiyo ukiingia kule unaweza ukapata tenders mbalimbali, ni nyingi sana. Unachagua ambayo unahisi hii inaweza ikawa rafiki kwangu, kwa sababu pia kunakuwa na qualification ambazo wanazitaka.
Qualifications zenyewe ni kama nini na nini?
Inaweza ikawa kuna nyingi ni experience ambayo kwa mimi kidogo ambaye naanza inakuwa ni changamoto. Wanataka labda usubmit contract fulani ambazo uliwahi kufanya kazi za hizo tenda ambazo zina amount fulani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mimi tenda zangu maybe the largest amount ilikuwa labda tuseme milioni 76, lakini kwenye tenda ninayotaka kwenda kuapply inakaribia mpaka almost milioni 300, 400 huku. Kwa hiyo that totally mimi niko disqualified.
Sawa sawa. Mpaka sasa hii biashara ya hii kampuni ambayo ulioifungua ukiiangalia, unaona inaendaje endaje?
Mwelekeo wake ni mzuri, japokuwa challenge pia zipo ukizingatia kama nilivyosema awali mimi nimeajiriwa. Kwa hiyo muda mwingi na uhitaji kwenye kazi yangu ambayo inanihitaji niwepo kazini muda wote. Kwa hiyo ule muda kidogo naupata jioni baada ya kazi sasa ya bosi wangu naenda kufanya kazi yangu. Kwa hiyo challenge inakuwa ni hivyo. Sometimes inakuwa nakimbizana na deadline nyingine, na nataka kuapply na kuta okay, deadline imeshapita. Kwa hiyo technically inakuwa nimeshaikosa.
Hasa challenge gani ikiwa tayari wewe hapo una wasimamizi, yani ni unawasimamia tu watu alafu mwisho wa siku kule wao ndio wanafanya kazi na unaletewa tu feedback, bosi kuna 1 2 3 4 5 6.
Hapana, kwenye upande wa bosi, bosi kama bosi haiko hivyo, haiko rahisi kama tunavyofikiria.
Ndio.
Ukiwa bosi ina maana wewe ndio unayeelewa ninahitaji nimeweka effort kiasi gani kufika hapa nilipo na nataka kufika wapi. Lakini ukisema utegemee mtu kutoa orders, fanya hivi, fanya hivi, mtu atafanya, sio kweli, ni changamoto. Lakini ukiwepo wewe binafsi pia Inakuwa ni rahisi zaidi, unaweza kupush, unaweza ukajua nini kina miss, nini hakijakaa sawa, tofauti na kutoa orders. Kwa hiyo mimi napendelea binafsi, especially nikiwa na apply zile tenders, niwepo mwenyewe physically.
Inawezekana hiyo ndio sababu pia ukashindwa kuendelea na ile biashara ambapo ulifungua kampuni ya tourism.
Yes, ni sababu kubwa. Tourism ile ilikuwa inanihitaji nikae yale maeneo husika. Kipindi hicho nilikuwa Zanzibar, kwa hiyo ilikuwa inanihitaji muda mwingi niwe Zanzibar ili nikutane na wale naweza nikasema wateja wangu. Lakini nilivyotoka Zanzibar, changamoto za hapa na pale, nikaenda Kilimanjaro, kwa hiyo tayari nikawa nime lose focus kwenye ule upande wa ile biashara.
Kuna story moja nimeshawahi kusoma, wanasema kwamba binadamu anaweza akawa na umri mdogo lakini akili yake imeishi miaka mingi sana. Mfano walitolea mfano huyu mtu mmoja maarufu sana, somebody Maxi somebody. Ngoja kwanza nikikumbuka ndakwambia. The way ambavyo muonekano wako ulivyo na matukio ambayo uliyofanya ni vitu 10 tofauti. Unajiona wapi miaka hiyo inayofuata?
Najiona mbali sana.
Mbali wapi? Kwa sababu tuko hapa Dar es Salaam, Morogoro ni mbali.
Ni mbali. Naongelea financial way.
Okay.
Mimi I'm not coming from a rich family, lakini my kids, jamii lazima iseme wanaringia pesa za mamake. Yeah.
Okay.
Yani iko hivyo. Mimi in short napenda hela sana, napenda hela sana. Yani I say napenda hela.
Ndio.
Yeah, napenda hela. Unajua kuna hela ndio naipenda. Kuna ile 500,000 ya kupewa na ile 500,000 ya kujitafutia. Zote ni 500,000, lakini kuna ambayo ukiwa unaispend unafikiria kabisa yes, I deserve it.
Plani yake mpaka kufikia huko mbali, mpaka watoto wako waje waseme, waje waambiwe ndio maana anaringia pesa za mama yake. Ni nini?
Ninataka kuwekeza muda mwingi kwenye kutafuta fursa kulingana na mazingira, kwa sababu hata hiyo ya usafi pia ni kulingana na mazingira niliyokutana nayo, nikaona okay, na mimi naweza nikaanzisha cha kwangu nikakifanyia kazi na kikanifikisha mbali. Kwa hiyo naendelea kutafuta fursa nje ya kazi yangu nayoifanya sasa hivi ya kuajiriwa.
Ni kitu gani ambacho kinakukera sana ukiwaangalia mabinti wa sasa hivi wa Dar es Salaam ama wa Tanzania, hususan kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza sio kinanikera, unajua nahisi pia inakuja ni ishu ya malezi. Wasichana wengi tunaiga maisha ya social media, kitu ambacho sio kizuri. Mimi naweza nikaingia nikaenda sehemu, nimeenda hiza ni meeting, baada ya meeting tukaamua okay, tupate lunch. Naweza nikapiga picha, either ni 5 star hotel whatever, nikapiga picha nikaposti. Wewe ukiangalia mtu msichana anaenda kuangalia kwenye page yangu au kwenye status yangu, yeye anaona mimi nilienda for enjoyment, kitu ambacho sio kweli. Kwa short, kwenye maisha ya social media tuna feki sana sana sana. Kwa hiyo msichana au kijana yeyote ambaye anaumia kwa maisha ya social media, mimi nashindwa kumuelewa, kwa sababu ukiangalia at the end of the day vile ni vitu ambavyo vinatafutwa. Kama ni kuspendi, ni vacation, vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo ukitafuta hela unaweza ukavifanya. Lakini sasa sisi hapa wasichana wa Dar es Salaam tunaamini kwenye uzuri, shape na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia hivyo vitu vipo, of course ni vizuri na vinaweza vikakusaidia ukasogea kinamna moja ama nyingine, lakini havikai, havi last long kabisa, kwa sababu kila siku wazuri wanazaliwa wengi wapya, wanakuja na mashepu tofauti, rangi tofauti. Kwa hiyo utajikuta kitu ambacho kitakachokusaidia wewe kama binti, uwezo wako wa kuzalisha kitu chako binafsi, kwanza unakuwa huru. Yani ni kitu ambacho kinakupa uhuru. Yani ukiwa na hela yako binafsi, of course, yani ni moja ya uhuru ambao hauelezeki.
Anaitwa Linda, mimi naitwa Edson Nyota. Pilika pilika, uwanja wa nyumbani.